Wandugu, sisi tume la utumishi ya shirika la Kibaptisti katika Afrika ya Kati tunataka kuweka mikono yetu juu ya watumishi hawa kwa kuwatakasa kwa utumishi ambao Bwana aliwaitia, na tunaomba ili Bwana Mungu awape karama na neema za Roho Mtakatifu zitakazowapa nguvu na uhodari wote katika utumishi mtakatifu huu. Watumishi hawa waweze kudumu kujionyesha kuwa wamekubaliwa na Mungu, wafanya kazi wasioona haya, wakimtumikia, wakitumia vema neno la kweli.
Kutembea katika kazi hii inakuwa na changamoto nyingi, sababu kufanya huduma ambayo Mungu mwenyewe angefanya sio rahisi. Ndiyo maana mtakutana na vipingamizi mbalimbali katika huduma. Watu wengi watasimama mbele yenu, watawaonyesha ya kuwa hamuwezi, au wanaweza kufanya vizuri kuliko ninyi. Wanaweza kuonekana ya kuwa wanakuwa na suluhisho kwa shida zote, na wanaweza kupanda, kushuka na kuonyesha ya kuwa ulishapotea njia. Lakini katika yote ambayo unaweza kutana nayo katika utumishi, umuangalie Yesu na kufanya kazi yake katika uaminifu. Tunaweza kuibwa zamu, lakini Biblia inatuambia tuwe makini sana, tusiibwe na mwovu, hata kuwe mateso, tutazamie yeye aliyetuita kwa kazi. Tuzingatie mwito mtakatifu katika degre ya uaminifu tunaokuwa naye. Tumuite yeye, yeye Mungu wetu ni wa ajabu sana. Wakati tutafika mbele ya Mungu, Mungu atasema nilikupa usharika wa Virunga, nilikupa nafsi 2000, umeniletea ngapi? Wangapi wamefika? Wachungaji wa mingi tutakimbiaka mbele ya Mungu. Wakati anaita anasema katoi mkuye hapo, kisha anaona watu 30, kisha anasema wengine wako wapi? Ndio maana Biblia inasema sisi walimu tutaadhibiwa mara mbili. Kazi tunayopewa ni kazi ya ajabu sana. Ninyi ni wa Mungu. Yeye anayewagusa anamgusa Mungu katika jicho lake, anamgusa Mungu katika mboni ya jicho lake. Mumtegemee Mungu, yeye aliyewaita, hapana watu. Watu wote watapita, hata kama wako na majina gani watapita. Usijenge utumishi wako juu ya mtu, bali juu ya Mungu, juu ya Kristo aliyekuita kwa kazi. Na ninyi kundi la Bwana, muombee waongozi wale ambao wamepewa utumishi kati yenu, kufuatana na namna mtakavyoishi nao. Mungu awasaidie ili pamoja tujenge kanisa la